Naam, asante sana kwa kuendelea kutizama Jukwaa la Afya. Ndani ya studio tunao wageni wetu hapa, Joyce Adhiambo, Hopkins Kisaka na Wilfred Ototo ambaye ni afisa tabibu wa HF Kenya. Tunazungumzia maradhi ya zinaa ama magonjwa ya zinaa kwa vijana. Ndio maana tuko na Hopkins hapa, tunataka tusikie kutoka kwao wenyewe, watueleze, je, ni kweli kwamba takwimu vile zinavyoonyesha maradhi haya yamekithiri miongoni mwa vijana, na kama ni kweli, ni vitu gani ambavyo vinachangia wao kupata maradhi haya? Tulikuwa tukirudi hapa, Joyce, utueleze kama mama, utakaposikia kwamba mtoto wako ameanza kujihusisha na ngono akiwa na umri pengine wa miaka 19, ni kitu gani utakachokuwa ndani ya akili yako? Maanake wengine wanakuambia ni sawa, mwingine anakuambia amechelewa hata. Maanake tukiangalia hizi takwimu ambazo ziko hapa tunaelezwa kwamba ni miaka 15 hadi 24 wanaripotiwa kupata maradhi haya. Je, ni kitu gani unadhani wewe kama afisa wa matibabu nyanjani, umetembea Nairobi hii, unazunguka kupitia shirika lako, mambo gani yanawafanya vijana kujiingiza katika ngono mapema?
Kwanza kabisa jambo ambalo ni la muhimu kabisa ni kufanya utafiti ili niweze kujua ni kwa nini hawa watoto wanajihusisha katika hii hali ya hatari. Jambo la kwanza ni ile umaskini. Unapata ya kwamba mtoto anaweza taka kukua na zile tunasema sanitary pads. Mzazi hawezi kuafford kumnunulia, so ye mwenyewe anaenda kujitafutia. Kwa hivyo umaskini pia inachangia. Na jambo lingine ni pia pressure, kwa sababu pia yeye anataka kupata vitu kama simu, kama akuwe na ile maisha mazuri kama mtoto mwenzake ambayo anaona kwa jirani. So anakuwa na ile peer pressure ya kutaka kukua kama mwenzake.
Digital.
Na mimi kama mzazi ningelipenda kuambia watoto ya kwamba wazazi wenzangu ya kwamba tuanze kuzungumza na watoto wetu kwa mapema, kile ambacho tunaita sex education, kwa sababu huyu ni mtoto wako na akijipata katika ile hatari ya kupata virusi vya ukimwi, na saizi tuko na all the HIV prevention interventions, tuko na condom, tuko na PEP, tuko na PrEP, tuko na hata ile tunasema mtoto anafaa kuabstain ili aweze kufika ile umri wa kupata kuolewa. Na pia aweze kukua na ile heshima yake kama mama. So mimi kama mzazi ningeliweza kuelezea wazazi wenzangu ya kwamba tuanze kuzungumza na hawa watoto. Na jambo lingine pia ningelipenda kuambia wazazi, tafadhali kuwa rafiki ya mtoto wako. Usiache mtu mwingine aweze kuzungumzia mtoto wako kuhusu kitendo cha ndoa. Tukuwe na ile ukaribu na watoto wetu na tuweze kujua mambo na mental health za watoto wetu. Kwa sababu unapata ya kwamba hawa watoto wetu wengi wao huanga wako na ile changamoto ya kiakili, na tunawaacha tu wanaenda kuzungumzia haya maneno kwa watu wengine wa mbali, na unapata ya kwamba wanapata ushauri ambayo sio ya kawaida. Na pia tuweze kuwaelezea ya kwamba ukijihusisha na mambo kama haya utajipata katika hatari kama hii. Na pia ingine ni hii social media. Tumeacha watoto, badala sisi kuzungumzia watoto, ni social media inazungumzia mtoto. Mtoto anataka kujua ni njia gani ambayo ni ya kisasa ya kushiriki ngono kupitia kwa social media. Na sisi wazazi hatujawaelezea ile hatari ya pia mtoto kujihusisha haswa katika hizi mitandao. Na unapata kwamba sisi ndio bado tunawanunulia zile tablet, tunawanunulia masimu za nguvu, na unampatia credit, na haujui mtoto usiku anaangalia nini katika hizi simu.
Unampatia credit.
Badala ya kununulia mtoto vitu ambazo zitamsaidia kwa wakati huu, tunawanunulia vitu ambazo haziwezi kuwasaidia kwa maisha yajayo. Kwa hivyo sisi kama wazazi tumelegea kuzungumzia watoto kuhusu mambo ya kushiriki ngono na mambo ya magonjwa ya zinaa na mambo ya virusi vya ukimwi.
Aya. Bwana Wilfred, yes. Hopkins hapa alianza kusema kwamba kile kilichomsukuma yeye kujiingiza katika ngono katika umri aliofika miaka 19 wakati huo ni kwamba alikuwa anasikia mwili unachemka, na kuna mtazamaji hapa anasema huyo jamaa anavyosema ni kweli kabisa, mambo ya mwili kuchemka unapoona mwanamke, hiyo ni kweli yapo. Vijana kama hawa wanapoanza kuhisi zile hisia za kuwa wanatamani kushiriki katika tendo la ndoa, ni mambo gani ambayo wanastahili kuyafanya?
Asante sana. Naam, vijana kwa wakati mwingi kuna zile hormones ambazo wanapitia katika wakati huo wa kukua. Na hizo hormones mara nyingi ndio zinafanya mwili inachemka, lakini Sio kwamba tutawaruhusu mwili kichemuka upate uende nayo vile wanasemanga eti unaenda na vile iko. Kuna maswala mingi ambayo wanafaa kuzingatia haswa wakati huo wa mwili imechemuka. Wanahitaji guidance and counseling haswa kutoka kwa wazazi, na wakiwa pale shuleni pia walimu na shule nyingi najua zimetenga counseling department yenye wanaongelea mambo kama haya, jinsi ya kujimudu hizo hormones, jinsi ya ku calm down hizo hisia ya kimapenzi.
Hisia.
Na vijana wengi wakipata mwongozo bora wanaweza kumudu zile hisia za mapenzi wakiwa na mwongozo dhabiti. Mara nyingi sisi kama madaktari pale hospitali huwa tuko na kitengo cha kupeana healthy talks kuhusu jinsi ya kujitunza wewe kama mwanadamu, usiachilie zile hormones zika kucontrol katika maisha yako. Pia vile mwenzangu amesema Joyce, healthy, sex health education is very important, ni muhimu sana katika vijana wetu. Pia tukuwe na mwongozo bora katika matumizi ya teknolojia. Mambo kama Facebook, TikTok, social media mara nyingi imeharibu vijana wetu. Mara nyingi wamejiingiza katika ile hali ya kufanya mapenzi kiholela bila kuzingatia yale ambayo tunaita bila kuzingatia madhara ya kufanya yale mapenzi kiholela.
Okay.
Zaidi ni kwamba sisi wote tuko na jukumu la kufanya sisi kama jamii katika kitengo ya health pia tuko na tunataka kuhimiza serikali kuja na mipangilio ama mafunzo katika shule wa vijana wetu wawe wakifunzwa, wakielimishwa zaidi kuhusu haya magonjwa ya zinaa na athari zake.
Sawa sawa, tarudi kwako kisha nitakuja kwako Hopkins. Wamezungumza kama watu wazima, lakini nina hakika hapo katika akili yako wewe unafikiria kivingine, ama wakati ule ambapo ulipokuwa umeanza kujihusisha katika mambo haya, ingekuwa ni sasa umeketishwa chini, ingekuwa unafikiria kivingine. Tutarudi utueleze, je, nyinyi kama vijana kweli hampati huo ushauri kama vijana? Ni kweli kwamba mitandao ndio inawachanganya nyinyi kama vijana? Ni kweli kwamba pia pressure ndio inawatatiza? Na hivi sasa wewe katika ule umri ambao umefika, iwapo ungerudishwa nyuma, ni mambo gani ambayo ungefanya tofauti? Tutarudi kwako kwa hivi sasa. Tuende kwa Ivan Sasiba, mwanahabari wetu Ivan Sasiba yuko Nakuru ambako anazungumza kule na mtaalam, sijui kama ni afisa wa kaunti, manake tunataka tujue pia takwimu ziko vipi katika kaunti mbalimbali kuhusiana na maambukizi ya magonjwa ya zinaa kwa vijana. Asiba, tueleze kwa hivi sasa uko wapi haswa na ni afisa yupi ambaye unazungumza naye ili aweze kutufahamisha kadri mambo yanavyokwenda.
Na Mwanahamisi, uliosema ni hakika kwamba hapa tulipo ni katika kaunti ya Nakuru ambapo tutakuwa tukizungumza na wale washikadau katika sekta hii ya afya, haswa tukizingatia swala nzima la maambukizi ya magonjwa ya zinaa. Tutakuwa tukizungumza na wale maafisa kutoka serikali ya kaunti ya Nakuru, pengine watuambie takwimu na pengine mikakati ambayo wanaweka kuhakikisha kwamba swala hili nzima pengine iwapo ni kuzuia ni vipi au mbinu ambazo wanaziweka. Njoo tuanze mazungumzo yetu, tutasimamia hapa hapa hivi na pengine wenzako pia wakiwa nawe na hamna tatizo. Ukianza tu kwa kujitambulisha, pengine tuambie hapo hapo tulipo, ukianza kwa kujitambulisha, pengine tuambie katika kaka kaunti ni wapi tulipo kuhusiana na swala nzima la maambukizi ya zinaa.
Kwa majina naitwa Martha Kahora, nafanya kazi katika kitengo cha afya hapa Nakuru, katika kitengo ambacho kina deal na HIV na STI. So tukiangalia katika kaunti ya Nakuru ambayo iko na sub counties 11, maambukizi ya magonjwa ya zinaa tukiangalia sana sana on average tunapata kama 1600 to 1700 as a total in the county.
Hebu pengine tuambie, ukisema 1600 pengine tu hapo unaweza tuambia mwaka jana au le, niseme tu kwamba zoezi la kuangalia hali ilivyo tukufikia sasa hivi mwaka jana na hiyo miaka mitatu iliyopita, hali vipi inaongezeka, inapunguka, na pengine vipi tu tuambie kidogo, wangapi wasichana wakiwemo wavulana, hali?
So tukiangalia katika takwimu imekuwa tu on average, hakuna wakati tunaweza sema imeenda juu zaidi. Na katika vijana ambao tunaona sana sana katika takwimu zetu ambao tunaona ni kutoka miaka average ya miaka 15 25. Ndio.
Hebu pengine ukisema miaka 15 hadi 25 wasichana wavulana, au ni kwa wote jumla?
Ni kwa wote jumla, lakini tukiangalia hao wawili wavulana na wasichana, wasichana iko juu kidogo kushinda wavulana.
Hebu pengine tuambie chanzo ni nini, mbona wasichana na pengine mbona kukawa na maambukizi haya kati ya vijana?
Tunaona haya maambukizi tukiangalia sana tunaona ni kwamba vijana wakati mwingi hawazingatii yale mashauri ambayo ni ya kuzuia maambukizi, na kwa hivyo wanajihusisha katika zitafanya maambukizi yaendelee zaidi. Ndio.
Tukizungumzia swala nzima la kutozingatia mambo ambayo wanazungumzia, na vile vile pia ukiangalia hali ilivyo sasa hivi ukilinganisha na miaka 20 iliyopita au 10 iliyopita, kuna ile hali ya pengine wengi wamekumbatia mitandao na pia matumizi mabaya ya mitandao imekuwa zaidi. Pengine unafikiria mambo kama gani ambayo mnaweza sema kwamba haya ndio sema tu kwamba vyanzo vya haya yote?
Sana sana tunaona ni kama wakati kuna sherehe, unaona vijana wengi wataweza kuwa wametumia vitu kama vileo ambazo zinaweza kupunguza ile judgment yao wakati wanahusiana, na kwa hivyo hawataweza kutumia kinga, na hata kama watatumia hawataitumia vizuri, kwa hivyo maambukizi yanaendelea.
Hebu pengine tuambie, hawa ni wale ambao pengine bado wako katika vyuo au ni wale pengine wenye wako bado wa masomo au wale wamemaliza? Ukiangalia wale pengine hawajaenda shule, wengine hawajapata nafasi ya kwenda shuleni, wengine wameenda shule. Ni vipi ukiangalia, ni kwa kote kwa wote au vipi?
Tukiangalia katika takwimu ni wote, na tukiangalia katika mahali ambapo tumepata takwimu, kwa sababu tunapata kutoka kwa mahospitali zetu, tukiangalia sana mahospitali ambayo iko karibu na institutions, tunaona hapo iko juu.
Hebu pengine tuambie pia kati ya kaunti zile 47 Nakuru ikiwemo ya kaunti namba 32, pengine ukiangalia ni wapi tulipokaa kaunti, maambukizi haya ni vipi?
Hatuwezi sema iko juu sana wakati tuna compare na other counties, tuko tu wastani.
Hebu pengine nipate ndugu yangu hapa nyuma pia seme nasi atakayo hapa atazungumzia mikakati ambayo mmeweka. Ukianza tu kwa kujitambulisha, njoo tu mbele kidogo hapa hivi. Ukianza kwa kujitambulisha, pengine tuambie ni mikakati gani mmeweka kaa kaunti kuhakikisha kwa pengine haya maambukizi yamepunguka kasi kumaliza.
Asante sana kwa majina, naitwa Bernard Luga, vilevile nafanya na Department of Health katika Nakuru County. Kwa hakika tumeweka mikakati nyingi, mojawapo ikiwa ni kwamba serikali ya kaunti ya Nakuru imeweza kuhakikisha kwamba hospitali zote 209 zinafanya kazi. Kwa hivyo wananchi wanaweza kupata huduma kutokana na zile facilities ambazo tuko nazo 209 katika kaunti ya Nakuru. Vile vile tunashirikiana na washikadau wetu ama partners ambao wanatusaidia kuhakikisha ya kwamba zile huduma za afya zinaweza kufikia wananchi. Tukija kwa haya magonjwa ambayo ni za zinaa, kwa hakika imekuwa ni changamoto kwa miaka miwili mitatu iliyopita, lakini tumeweka mikakati ikiwemo pamoja na kuwa na madawa katika hospitali zetu zote. Vile vile wauguzi, madaktari wanaendelea kufikia wananchi ambao wanafika kutafuta huduma, na vile vile tuko na wale ambao tunawaita CHPs ama wahudumu ambao wanapatikana katika household level. Wale wanatusaidia kwa mambo ya referrals na vile vile kufuatilia. Wakati mwingine mtu anapofika hospitali akipatiwa maagizo na matibabu, anatakikana kufuatiliwa kuhakikisha ya kwamba amefuata yale masharti na ametumia madawa jinsi inavyostahili. Kwa hivyo CHPs wanatusaidia sana kwa mambo ya referrals na follow up, na vile vile wanatusaidia katika household level kufanya kile ambacho tunaita sensitization ama
Na mtazamaji, tuiye radhi kwa itilafu hiyo ya mitambo, lakini itakapokuwa tayari tutarudi kwake Asiba malizie malizie na wageni wake pale. Tukirudi hapa ndani ya studio, tulikuwa bado tunazungumza. Kwa hivyo tunataka kujua kutoka kwako Hopkins, wewe kama kijana ambaye hivi sasa umekuwa kiongozi wa vijana, sauti ya vijana, yale ambayo yamesemwa hapa kwamba ni peer pressure, ni mitandao, ni mambo mengi tu ambayo yanawachangia nyinyi kujiingiza katika mambo hayo.
Sherehe.
Ni kweli? Na kama ni kweli, kuna wakati ambao unafika pengine wewe mwenyewe kama kijana unarudi nyuma, unajiangalia, unaona kama kule nilikokuwa naenda siko sawa, na baadaye unaamua kufata mkondo fulani. Ama ukiangalia vijana wengi wanafanya nini baada ya kujikuta katika hali hizo?
Hiyo maneno nimesemwa yote ni kweli. Sherehe inasumbua, pia pressure ni kitu ingine pia inatukula akili. Kupuuzia maneno hadi kama mtatuongelesha, kama wazazi wetu watatuongelesha, tutasikia yes. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne tunapuuzia, acha iende. Hiyo sasa hadi nafikiria nini? So kupuuzia ni kitu ingine pia inatukula sisi kama vijana akili. Kitu ingine ni madawa. Madawa hadi ujaribu aje kutoa kwa community.
Jana.
Haziishi madawa ya kulevya.
Madawa ya kulevya. Na tukizungumzia madawa, ni madawa gani haswa ambayo watu wanatumia?
Kuna wenye wanatumia tembe, kuvuta bangi. Kama mimi nimevuta bangi nimevuta, tembe nimemeza. Shindano tu ndo sijajaribu na sitamani
Nini hujajaribu?
kujidunga shindano.
Yeah, heroin.
Jibwenga.
Na ilifikia kiwango gani ukaona kwamba hapa nahitaji kubadilika, kule ninakokwenda sio sawa?
Kiwango ilifika ni kaswende ilinipata mimi kama kijana.
Ilikupata?
Kisa na maana mzazi wangu akuniweka karibu naye, kunielezea maneno venye inafaa iende, venye kuko, sikuelezewa, sikupata maarifa mimi mwenyewe. So ile kuingia kwa, tulienda tu sherehe, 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 imebamba, imeshika. Nikaita msupa hapo kando. Tukaenda kwa kona, tukamaliza kila kitu.
Hakukuwa na kinga?
Kinga wakati huo
Kinga kuna ngeo saa.
Sinaona wakati mnapokwenda kwenye masherehe huwa kuna kwengine kuna.
Kuna zenye ziko na kinga na kuna zenye hazina. Sasa mimi tumeitana kwa nyumba. Nitafikiria kuleta kinga kwa nyumba.
Ulikuwa tayari hapo pengine uko hai ama ulikuwa uko sawa?
Sawa tu. Sasa sherehe imeshika, imeshika. Tukaenda tukafanya ngono. Baada ya kufanya ngono, siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, nikasikia siko vizuri.
ukajipata babaya.
Mimi si nikapuuzia. Nikasema, hii labda tu ni ile kusikia tu uchungu. Nikapuuzia wiki ya kwanza. Wiki ya pili, ai. Nikasema, hapa naumia, acha tu niende hospitali mimi mwenyewe nijue shida. Na before niende hospitali nilikuwa nimepitia kwa rafiki yangu, hadi sikuguzia mzazi wangu kwanza. Nilienda kwanza kwa rafiki yangu, nikamwambia rafiki, Arif, naugua. Na sikuenda direct ati ni mimi naugua. Nilitumia rafiki yangu. So rafiki yangu ndo akaniambia kitu unaweza fanya hadi ukose kuzaa. Yaani kizazi ukose kutoa
Itakumaliza angu.
nguvu za kiume. Akasema, hadi tusiende mbali, ni mimi naugua.
Ikabidi ufunguke.
Yenye hakuna venye nataka kuishi kama sina mtoto, sina mtu ndaacha nyuma baada ya mimi kuenda. Sinataka kuacha generation yangu, generation after generation. So hakuna venye nataka. Nikamwambia ni mimi mwenyewe naugua. Hapo ndipo sasa akachukua hatua yeye kama rafiki yangu. Akanipeleka akaninunulia dawa instead of kunipea niende nidungwe chanjo, alinipea dawa. Nikameza dawa kwa muda wa wiki moja. Lakini kwa hiyo muda wa wiki moja haikufanya kazi. Ndipo sasa nikachukua hatua, nikaenda hospitali. Nikapewa madawa, but madawa ya zilifanya, but sikupona ile kamili. So siku moja nikitoka shuleni nimerudi
Ulikuwa hapo uko shule sasa? Ukisema shule, ulikuwa shule gani? Ulikuwa shule kiwango gani yani?
college.
Ulikuwa college.
Nikitoka shule nimerudi, imenilemea, ikabaki nimelala kwa nyumba. Mtu aliyenitibu, alinipea madawa mara ya kwanza alikuwa auntie yangu. So my dad Alienda kwa huyo anti yangu, si ile kuongea ongea. Anti yangu akamwambia na akakuja akaniuliza, "Hopkins, unaugua nini?" Hapo ndo nikaamua kumfungulia roho, nikamwambia, "Dada, mzai, mimi naugua hii na hii na hii na hii na hii na hii." Mzangu naye akachukua hatua, nikaenda nikachanjwa chanjo tatu za matako, makalio. Hapo hadi unaanga aibu jenyewe unataka kupona na ni uchungu, inabadilishanga hadi walking style. We unatembea na mastingo.
Alafu jambo lingine ambalo ningelipenda kuongezea kwa Hopkins ni ya kwamba yeye kama kijana ataenda kutafuta matibabu, lakini amesahau yule msichana ambaye alishiriki naye ngono.
Sasa kabla tuende huku, mimi nilikuwa nataka nimuulize, wakati ulipokuwa baada ile siku ya kwanza ulipopatana na ule msichana akakuambukiza ugonjwa, kuna hicho kipindi mpaka ulipokuja kupata matibabu vizuri, uliwahi kushiriki pengine tendo la ndoa na mtu mwingine?
Nilikaa after 6 months. We, sitaki tena kurambwa tena, sitaki kuumia. After hiyo 6 months ikaisha, si niko sawa, turudi tu. Mi nikarudi tena, kikaniramba tena.
Hii ugonjwa huo huo bado?
Huo huo. Sasa hii ilikuja after 2 weeks. Ilikuja baada ya siku 3. Ilikuja after 2 weeks. Ni after 2 weeks nilichukua hatua nikaamua kwenda AHF Kenya. Na ndio nikapatiwa madawa na daktari akaniambia usikunywe chai ya maziwa kwa muda wa wiki 2 hadi umalize dawa. Kumaliza, niliona nimepona, nikasema thank God. Mimi shirika ya ngono nimeacha.
Nimeachana naye.
Wacha nitafute kama ni mtu mmoja nikae na huyo mmoja. Tulia naye, nijue ni huyu ni huyu, nikiumia utaniambia umetoa wapi.
Bwana Wilfred, pengine tueleze dalili za magonjwa ya zinaa na yale ambayo yako sana yanaonekana, na kama mtu pengine ukimwangalia hivi utaziona zile dalili ama mpaka ufanye nini ndio ujue kwamba huyu anaugua? Maanake maradhi mengi watu wanatembea nayo lakini watu hawajui. Dalili zinazoanza kujitokeza ni zipi? Pengine kwa kijana ambaye amekwenda amefanya ngono kiholela, akianza kuhisi hivi tu ajue hapa kuna tatizo.
Asante Mwanahamisi. Magonjwa ya zinaa yako na dalili mingi, alafu dalili ni zinaambatana na aina ya ugonjwa wa zinaa ambayo umekuwa nayo. Mara nyingi vile nilitangulia kusema, magonjwa ya zinaa huambukizwa na bakteria, kunayo yanaambukizwa na fungo, kunayo yanaambukizwa na virus. Na depending na ile ugonjwa wa zinaa ambayo umepata, ndivyo utakuwa na dalili mbali ambazo zinatofautiana. Lakini kati ya zile dalili ambazo zitakufanya wewe ukiwa na huyo ugonjwa wa zinaa utafute matibabu ni uchungu. Kuhisi uchungu katika sana sana sehemu ya siri, ukuwe na discharge. Kunakuwa na discharge ya aina
Natoa
kule kutoa uzaa ndio hiyo discharge, alafu hiyo discharge inaweza kuwa na harufu mbaya. Kule kushindwa kukikojoa unahisi uchungu, ama unakojoa mara mingi zaidi. Magonjwa ingine itajitokeza kama vidonda katika sehemu yako ya siri. Sana sana kama kaswende vile amesema, kuna ugonjwa aina ya chancroid, kuna virus ambayo inaitwa herpes simplex ambayo mara nyingi itakuwa na dalili ya kuwa na vidonda katika sehemu ya siri na hata katika midomo na sehemu zingine za mwili. Mbali na hiyo pia watu huwa na choto kwa mwili. Mara nyingine hizo bakteria zikiingia kwa damu zinaweza sababisha pia kuumwa na viungo vyote kwa mwili ikiwemo kichwa na kuwa na choto nyingi kwa mwili. So lakini zile dalili mingi ambazo zinafanya wagonjwa Kutembelea hospitali katika kutafuta matibabu ni uchungu na vidonda na ile discharge ama kutoa usaha katika sehemu ya siri. Nikishazungumzia kazi hizo dalili, kuna baadhi ya magonjwa ya zinaa ambazo kidogo kupata dalili ni vigumu, haswa HIV ama human papilloma virus. Mtu akipata hizo viini ama viruses huchukua muda mrefu bila kuonyesha dalili yoyote kwamba wameambukizwa. Ndio maana mara nyingi kupata magonjwa ya zinaa ama kuzuia magonjwa ya zinaa inakuwa vigumu, sababu watu wengi zaidi watakuwa bila zile dalili za kuonyesha kwamba yeye ni mgonjwa. Na mtu anaweza zidi kuambukiza magonjwa kutoka kwa mtu mmoja hadi mwingine bila yeye kujua.
Sawa sawa. Sawa sawa, tutarudi kwenu muda usiokuwa mrefu. Kwa sasa tupate matangazo upande wa pili wa studio, kisha tukirejea tutakuja tuje tuzungumze. Nataka nikirudi kwako Joyce uje utueleze, maanake wewe unajihusisha sana na wanawake katika shughuli nzima ya kuwahamasisha kuhusiana na magonjwa mbalimbali. Takwimu zimeonyesha kwamba watoto wa kike ndio wanaongoza katika magonjwa haya ya zinaa. Katika pita pita zako pengine umeona tatizo liko wapi na pengine tunaweza kufanya nini ili kuhakikisha kwamba takwimu hizi angalau zinajirudia, zinakuwa tofauti kama vile ilivyo kwa sasa. Mtazamaji, usiende mbali, makinika nasi, muda usiokuwa mrefu utaendelea, na hapa pia endelea kusema nasi, wengi hapa mnatuzungumzisha. Tukirudi tutakuwa pia tunasoma arafa zenu, mengine ni maoni na mengine ni michango kuhusiana na mada yetu.